Sasa hivi Ndaro mpaka umeanzisha kampeni ya hatumtaki Mwijaku mpaka umeprint hadi t-shirt.
Yes, ni hatumtaki Mwijaku. Na afu hii niko serious. Sitaki, yani sasa nataka siende Kigoma sikufanya nini? Nisha insist Kigoma wote sasa hivi hawamtaki Mwijaku.
Yaani hii kampeni ni ya Tanzania nzima au ya Kigoma?
Tanzania nzima, ila sasa hivi ni Kigoma. Kwa hiyo hapa naenda Kahama. Nikirudi tuna hatumtaki Mwijaku party. Comedian wote tutafanya party pale. Mimi nitaingia hata gharama zangu
Yaani hamtaki kwenye lengo gani yani?
yaani hatumtaki tu kwenye, yani haitajiki kwenye hii dunia, yani auawe sio haiwezi hata sijui. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba nikirudi nanunua tambuzi wawili na tunachinja watu waje wale supu kwa kusherehekea kampeni yetu ya hatumtaki Mwijaku, na asije akatuongelea kabisa. Akiendelea kuongea hao mbuzi naona kwa ajili ya supu nitageuza kafara, tutamzika. Mimi namwambia Mwijaku haya aendelee tu.
Kwa maana hiyo yani hizo t-shirt watakuwa wanavaa watu wa namna gani? Yaani ni comedian au na watu wa mtaani?
Na watu wa mtaani, watu kibao washaniambia wanazihitaji. Kwa hiyo nisha print baadhi, kama hapa naenda kama kuna watu washaniambia njoo nazo kama nitawagawia. Kwa hiyo ni kampeni ya nchi nzima, hatumtaki Mwijaku, taifa limtaki Mwijaku, maana hana mchango wowote. Watumishi wa Mungu wanakaa kupambana, Mungu bariki Tanzania. Tanzania yenyewe kumlaumu kina Mwijaku. Kwa hiyo bwana, vitu vingine bwana, Mungu tu atusamee. Yaani mimi naomba tumsamaha kwa ajili ya kina Mwijaku. Unajua kuna vitu wanavifanya ambavyo vingine ni utoto, ni ujinga. Mtu mzima umeumbwa, una familia, unafanya utoto kama ule. Kweli unaenda kujitangaza kwenye media kwamba una mume?
Ah, no, si ile ilikuwa bahati mbaya alichapia.
No.
Nilikuwa wakati anampatia mke wake gari pale.
Ngoja nikwambie, kuna vitu vya kuchapia. Mume mpaka yani unachapia, yani unabadilisha jinsia. Yani unajua kuna kitu ambacho unaweza kukosea, ukachapia labda ukasema labda kwenye mtoto ukaweka mkubwa. Sio la mkubwa ukaweka mtoto, au ukachapia labda kwenye labda kwenye nini gari ukaweka labda pikipiki. Jinsia kutoka mume mpaka mke.
Mpaka mme.
Eti kwamba eti nikifa na nitakia mume wangu. Na akawa ameendelea mpaka watu wanamwambia jamani mume ndo akabadilisha, ushanielewa? Kwa hiyo yeye alikuwa amelizia hicho kiongea. Kwa hiyo mtu kama mpaka ana mahusiano yake anashindwa kuhudumia familia yake, mahusiano yake, mume wake kumhudumia, anakuja kudili na comedian. Kweli huo ni mambo ya kitoto. Na ndio maana comedian tumesema hatutaki story na Mwijaku kwa sababu hatutaki story na wake za watu. Mume wake atatuonaje sisi?
Mimi sitaki kuingilia kwenye huu ugomvi bwana.
Bwana, sisi Mwijaku tu atuache, endelea biashara zake zingine. Aendelee tunakugalagala jamani. Mbona ilikuwa inampendeza?
Lakini leo nilikuwa naangalia kwenye WhatsApp yako status ulikuwa umeweka. Umeonekana unazungumza na Mwijaku. Nilikuwa ukasema kwamba ananiomba msamaha.
Nilikuwa naongea naye kwa video call ananiambia, bana acha basi mwanangu.
Alikupigia video call na kuomba msamaha.
Unajua mimi unajua wenyewe mnatuingilia sana kwenye biashara siku zetu tupate madili, madili tunapewa nyie. Kwa hiyo lazima tuwachafue chafue kidogo, si nini? Madili unajua anaongea kaka. Kwa hiyo ni mtu alikuwa kama ajifanye kama mbona tuko sawa tu hamna shida. Akitoka hapo anaenda mtandaoni kutuua tena. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye amekaa kwa ajili ya kutuattack.
Unamwambiaje pia Baba Levo ambaye pia mara nyingi naye waga ni mtu ambaye anaonekana yuko front sana kuwataki nyie comedians na mara nyingi sana kwa akiwazungumzia. Nadhani Mwijaku pia atakuwa ameliingilia tu hili.
Baba Levo mimi cha kumwambia ni kwamba ni kitu kidogo tu, yani yeye kama ana nia kujenga tasnia ya comedy basi atoe hoja za kutujenga na sio kutukosoa, ushanielewa? Au akiwa anakosoa atoe na ushauri. Yeye hebu imagine watu wanafanya comedy club, iko kama ni swala la kutupa ushauri, ita watu waambie bana, hapa mnapofanya sio sehemu salama, tafuteni sehemu ambayo itakuwa hivi na hivi. Tunaelewa, ile anakimbilia Instagram. Hey, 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 kiingilio bia. Kiingilio bia, ukiwa na bia yako unamuona Ndaro. Jamani, yote ya nini? We baba hivyo tunapigiana simu, ni mwanangu, ndugu yangu kabisa. Chukua simu nipigie Ndaro. Mnachokifanya iko bana mimi binafsi naona hivi na hivi. Oh, kweli bana. Tunaacha tu. Sisi tulikuwa tunaenda pale kwa ajili ya kufanya comedy club, sio show. Kwa ajili ya kutest material yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Ushanielewa? Kwa sababu kuna sound nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama aliona mapungufu, angekuja na hoja hata kwenda kwenye mitandao, tukaelewana. Sasa na mimi leo niende kwenye mitandao naanza kumchafua nini? Unajua haikai vizuri. Baba mwenyewe ni shahidi. Ashaye kuniambia bana, nishaye kumpostia content yake moja hivi. Enzo mambo ya siasa huko. Akanifuata dia akaniambia bana Ndaro, hizi mambo ya siasa usio anapost post unajua wanachafua. Unaona akaniambia. Kwa hiyo yeye anaona tunamchafua, sisi hatuchafui. Kwa hiyo hata mwambia baba hivyo bana, kitu kama kweli ana point, ana hoja, anataka kutushauri, hatucheki. Nafikia na namba ya kila comedian. Kwa nini anakimbia kwa mitandao? Sio mitandao tunaiweza sana tu. Tukiamua tushambuliane, ataomba po. Anachapa tunachapa. Yeye anachapa, Sisi tunacheka kama ni comedy, tunaona ni content. Ukinizalilisha mimi naona ni content, tunaondoka, tukaona kwamba amepoteza muda. Bana.
Nyie hamtaki Mwijaku ila Baba Levo mnamtaka.
Baba Levo na yeye bado tunamtaka.
Ila akizingua mtendo mnapiga kampeni.
Baba Levo akizingua tunakuja na kampeni ya tuseme hatumtaki Mwijaku. Inakuwa hatumtaki na Baba Levo pia.
Okay, sawa. Ndaro, mimi na imani pia message itakuwa imefika kwa ndugu yetu Mwijaku na Baba Levo. Kwa sababu najua msiposema nyie, kwa sababu nyie ndio wakubwa, kuna wadogo zenu wanakuwa wazito kidogo kwenye kuzungumza, si ndio?
Wanawaogopa.
Wanaogopa. Kwa hiyo nyie hamuogopi.
Mimi sio mtu namuogopa pale. Kikubwa najitafutia riziki mwenyewe, hakuna anayemuogopa.
Ndaro, tukiachana na hizo story, hivi siku hizi sikuoni na shemeji yetu Tunda, vipi?
Hebu acha ujinga na wewe.
Sasa huu ni ujinga.
Hebu tuongee vitu vya kujenga basi.
Huu ni ujinga.
Hebu tuongee vitu vya kujenga.
Lakini tulikuwa tunaona mitandaoni Ndaro, mara nyingi tulikuwa unampost na nini. Sasa kwa sababu vitu mlivileta mitandaoni huku, tukiona vitu havieleweki, inabidi
Nitavileta mitandaoni tena. Visipoelekea na vileta mtandaoni tena. Yupo.
au yupo lakini bado yupo kwenye mahusiano.
Yupo. Inshallah Mungu ni mwema, hakuna, kila kitu kiko sawa.
Mmeachana nasikia.
Tuko sawa, kila mtu yuko busy na mambo yake, mimi niko busy na mambo yangu, kwa pamoja tunatengeneza mambo yetu.
Hiyo inamaanisha kwenye D2 msimu wa na Leonardo kwamba hiyo imeisha.
Yupo. Hamna.
Yaani kwamba wewe uko busy na yeye ana busy na mambo yake.
Yupo nchini hapa na mimi nipo nchini hapa.
Mara mwisho mnaona lini?
Namuonaga kila siku.
Kwenye mtandao.
Kila siku namuonaga tu. Roger, hebu tu discuss mambo ya
No, yani si unamuona kwenye mtandao, unamuona face to face.
Roger, tuongee mambo ya Mwijaku na Baba Levo. Hajaisha ushana mambo ya Tunda tena jamani.
Sasa ndio mashabiki zako wanataka kujua, kwa sababu unajua siku nyingi hawajakuona na shemeji yetu Tunda.
Kujua
Akasema
basi po hii wiki nitamleta.
utamposti.
Kwani lazima kumboa mposti mkeo? Au na mbona mposti mkeo?
Mimi sina mke.
Mwijaku akimposti mume wake na mimi nitamposti tu.
Unasema?
Mwijaku akimposti mume wake aliyemsema, ndio na mimi nitamposti huyo Tunda mnamtaka.
Okay, akimpost tu nani?
Na mimi yes, nitamposti.
Naona tumpe assignment moja yako hiyo. Umwambie.
Mwijaku nishaza Mwijaku tunaomba umposti mmeo uliyemsema. Ulisema siku ukifa hautamani kuona si mumeo anapata shida. Mposti tumjue ili siku ukifa tujue ni nani achukue mali zako. So haja achukue watu wengine wakati mumeo anateswa. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi namwambia Mwijaku, post your beautiful husband. Si uhusiano ni jipya, si ni la zamani hatujui. Yeye amposti tumjue ili tusimame na yeye siku Mwijaku akifa kama alivyosema.
Sasa wewe unamtaka wa nini wewe?
Mume Mwijaku.
Mimi sijasema hivyo.
Nani mume wa Mwijaku? Tunamtaka kwa sababu unajua bana, mtu akiwa ashatangaza mahusiano yake ni rahisi hata kama akichitiwa.
Mwijaku ana mke bwana na wewe. Mbona unataka kumdhalilisha?
Yeye alisema mme wake. We yule clip alisemaje?
Ana mke wake. Alichapia, si bahati mbaya.
Kuchapia Roger, uchapia jinsia. Kuna vya kuchapia bana, huwezi kuchapia jinsia. Kwenye halo unaweza kuweka helo. Sasa yeye anasema mke na mme kweli?
Sasa si bahati mbaya. Kwa nini wewe uchapiagi wewe?
Hamna. Siwezi kuchapia mambo ya jinsia. Kwa hiyo bana, yeye amposti tu mme wake ili tu tunamlindia.
Bana, tumepiga story na comedian Ndaro. Of course wamesikia jinsi ambavyo alikuwa akifunguka kuhusiana na ile ligi ambayo inaendelea kwenye mitandao kati yake yeye, kati ya comedians na Mwijaku. Bana, thanks sana kwa ajili ya time yako. Mimi naitwa Roger Mastory. Bye.
Hala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.